Ulimwengu wa kimwili, katika ulimwengu wa kiroho, hatuwezi kuhesabu yote uliyotutendea Baba. Ni mengi mno kiasi kwamba kila mmoja ana shuhuda yake binafsi, lakini kwa neema yako tumeonana tena. Twashukuru Baba kwa kila jambo ulilotutendea. Sasa ni muda mzuri wa kuja kusikia mausia yako kupitia mwanadamu. Tusaidie Bwana, ili kwamba unene na nafsi zetu, asiwe ni mimi nitakayenena, lakini awe wewe Yesu utakayenena na bibi harusi wako. Tubariki Bwana, ili neno liguse mioyo ya wana na binti zako, wajitambue wao ni wanani katika dunia hii, tufahamu kwetu ni wapi, baba yetu ni nani, na tujue hasa ahadi zetu ni zipi ambazo ulituahidia sisi watoto wako. Tubariki sote Bwana katika ibada hili mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Hey, naona watu tumezoea vyombo sasa, tukiwa bila chombo hivi unasikia kama upweke upweke. Haleluya. Bwana awabariki sana. Na karibu sana kwa mchungaji. Karibu pia wazee, naona mzee Maenda naye nimekutana naye njiani. Karibu sana mzee. Tunafurahi sana kuwa tunawaonaona hao wazee, wanatupatia moyo. Unapofika mahali kama vile unataka shindo, unakumbuka lakini mzee Maenda si bado iko hivi, mimi nitashindwa mapema juu ya nini? Wacha nisonge mbele. Amen. Kwa sababu wao walipita katika mazito wenda kuliko sisi, lakini bado wapo. Kwa hiyo wanatupa moyo maadamu bado tunawaona. Amen, amen. Hili neno nafikiri sasa ni wiki ya tatu tuna hili neno, na naamini ikiwa mapenzi ya Mungu wiki hii naweza nikatue nanga nikaachie mchezaji mwingine aje apige mpira. Amen, amen. Ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Eti uzao wako utamiliki malango ya adui zake. Haleluya. Na katika hili neno tulianza kwanza tukaanza kuona uzao wa kimwili wa Ibrahimu. Haleluya. Na tukaona katika uzao wa kimwili wa Ibrahimu jinsi gani walisimamia hiyo ahadi. Sababu katika hii ahadi katika kitabu cha Mwanzo 22, 15, 17 eti Mungu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo alichohapa Mungu kwa nafsi yake mwenyewe si jambo la mzaha. Ina maana Mungu alimaanisha alichokiongea. Amen, amen. Kwamba uzao wako utamiliki malango ya adui zake. Kwa hiyo Mungu alijua kutakuwa na maadui. Haleluya. Alijua kuna watu ambao watawatakia mabaya uzao wake, watu ambao watawategea mitego uzao wake. Kwa hiyo Mungu akawapa ahadi watoto wake ili kwamba wasiwe na hoga wakati hivyo vita vitakapofika. Haleluya. Wasimamie kwenye hiyo ahadi, wakumbuke kwamba Mungu aliahidia baba yetu Ibrahimu uzao wako. Kwa hiyo wote ambao tulisoma walisimamia kwenye hiyo ahadi. Haleluya. Tuliona kwanza Danieli eti alisimamia kwenye hiyo ahadi, ndio maana hakuogopa kuingia kwenye pango la simba. Eti Danieli alikumbuka Mungu aliahidia baba yetu Ibrahimu uzao wako utamiliki malango ya adui. Kwa hiyo Danieli walipomwambia utaingizwa kwenye pango la simba, alikumbuka hiyo ahadi. Akasema tuna ahadi ya kushinda. Hatukuahidiwa kuwa mikia bali kuwa vichwa. Hatukuahidia kushindwa bali kushinda. Ule Mungu ambaye aliahidia baba yetu Ibrahimu ataniponya kwa kinywa cha simba hii. Kwa hiyo Danieli hakuwa na wasiwasi. Amen. Watu wenda walikuwa na wasiwasi, Danieli utakufa, Danieli. Danieli yeye hakuwa na wasi. Eti kwa nini? Kwa sababu alikuwa uzao wa Ibrahimu. Amen. Na si Danieli peke yake, na wengine wengi sana. Haleluya. Semeni amen. Eti Ayubu naye kama alishinda yale mauti ni kwa sababu alikuwa uzao wa Ibrahimu. Vidonda vikajaa mwili mzima, mpaka mke wake akamwambia kaa na Mungu wako. Haleluya. Lakini Ayubu alijua tuna ahadi ya ushindi. Na Mungu si mwanadamu ili adanganye. Unajua Mungu akiahidia jambo maana yake amelitenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapoahidia jambo, shikilia kwenye huo msimamo. Wewe simama hapo tu, sababu Mungu hadanganyi. Akiongea A ni A. Akiongea hapana ni hapana. Akiongea ndiyo ni ndiyo. Na ukisimamia kwenye maneno ya Mungu utatoka mshindaji. Amen. Wote Asema Bwana, walishinda wote katika maandiko matakatifu. Lakini wote waliosimamia kwenye mawazo ya mwanadamu mwisho wao walishindwa. Haleluya. Kwa hiyo tukaona mengi katika huo uzao wa kimwili wa Ibrahimu. Sasa kuanza Jumapili, amen, tukabadili sura ya neno, tukasema ni wakati sasa wa kushika milango. Haleluya. Na watakaoshika milango ni wewe na mimi, ambao ni uzao wa kiroho wa Ibrahimu. Na pia akasema ni mlango gani ulio mbele yako? Je, ni mlango wa magonjwa? Je, ni mlango wa ufukara? Je, ni mlango wa kutokuwa na Roho Mtakatifu? Ni mlango gani? Je, ni mlango wa mauti? Na pia akasema kwamba mbele ya mauti wewe ndio chef. Una uwezo wa kukomande mauti, kuambia la mort je refuse, rentre, et la mort doit rentrer. Vous avez cette puissance là en vous. Amen. Parce que c'est nous les enfants de Dieu. Si ni sisi watoto wa Mungu. Si ni sisi uzao wa Ibrahim. Nous avons la puissance sur la mort. Amen, amen. Sasa hapa ambapo mpendwa amesoma sasa, Biblia inaanza kutufunulia sasa uzao wa Ibrahimu ni upi. Mnasikia sasa hapo? Unaweza ukasoma tena ndugu, katika Wagalatia 3:16. Eti huu uzao, si unaona ta postérité, si unaona ta, yani ni singulier. Uzao wako. Amen. Eti sasa huu uzao ni nani? Je, ni wale wote Wayahudi? Watoto wa Ismaili pia wako ndani? Sababu Ibrahimu alikuwa na watoto 11. Je, wote walikuwa ndani humu? Ni uzao upi? Aha, ndugu soma sasa Wagalatia 3:16.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Sikiliza vizuri hapo sasa. Eti ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na uzao wake. Aha.
Hasemi kwa wazao.
Aha. Amen. Eti sio kwa wazao, lakini kwa uzao. Amen. Kwa uzao mmoja. Aha, endelea ndugu.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja.
Lakini ni mmoja. Na huyu mmoja ni nani?
Kwa mzao wako, yaani Kristo. Haleluya.
Amen. Semeni amen. Eti huo uzao ni Kristo. Mnaona uzao wa Ibrahimu ni nani? Ni Kristo Yesu. Sasa enda hapo hapo 3 hiyo hiyo soma 29. Hapo hapo tu Wagalatia 3:29. Aha.
Wagalatia 3:20
Na kenda.
na kenda. Tunasoma.
Kiswahili cha Kongo sasa hapo. Aha.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza hapo. Eti si tumeona katika Waebrania 3:16 ule uzao ni Kristo. Amen. Huyo huyo Waebrania 3:29 anasema kama nyinyi ni wa Kristo. Amen. Si nyinyi hapa ni wa Kristo? Aha, kama nyinyi ni wa Kristo?
kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Haleluya. Semeni amen. Kama sisi ni wa Kristo, basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Aha.
na warithi sawasawa na ahadi. Amen.
Amen. Na warisi sawasawa na ahadi. Yaani hii ahadi hii ni kwako wewe Mkristo. Amen. Ahadi yenyewe si mnaikumbuka? Ndugu, fungua kwanza Mwanzo 22:15 ili watu wakumbuke ahadi yenyewe. Katika hii ahadi kuna mambo makubwa matatu ambayo lazima wewe kama Mkristo, uzao wa Ibrahimu, ujue ni ya kwako. Aha, twende Mwanzo 22:15.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Akasema, sikiliza hapo, hiyo ni asema Bwana, hiyo ni ainsi dit le Seigneur. Hapo ni Mungu mwenyewe anaongea. Hii siyo karama yako ya unabii. Huyo ni Mungu anaongea. Amen. Hii haina haja ya kuchunguzwa, sababu c'est ainsi dit le Seigneur, ce Seigneur lui-même qui dit. Eti anaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Mungu kumbe anaweza kuapa kwa sababu yako na yangu.
Amen.
Aha, ana hapa nini?
Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda hivyo Ibrahimu,
wala hukunizuilia mwanao wa pekee, Katika kubariki nitakubariki.
mwanao wa pekee. Sikia jambo la kwanza katika ahadi yetu. Katika ahadi yetu, jambo la kwanza, katika kubariki nitabariki. Sisi ni watu wa baraka.
Amen.
Sisi sio watu wa laana bwana. Usijifanye kama mtu mwenye kulaaniwa. Unafanya kama vile matatizo yote ya Kongo ni ya kwako. Ndugu wote anafanana shida, tuacha kuwa hivi au choka na maisha. Hapana.
Amen.
Sisi ni watu wa baraka. Amen. Hapana kujitwika twika shida. Dada anaongeongea. Besu tusiku baba bi nono se. Besu abe besu mano malwati tama echo sakotole. Hapana kuongea hivyo.
Amen.
Na pia anaongea sur l'autorité de la parole.
Amen.
Eti unapotamka neno, lile neno litafuatana na wewe maisha yako yote. Parce que c'est ce que tu as voulu. Njoo ulitoa kinywani mwako. Les démons t'écoutent, les anges t'écoutent et ils te jugeront sur ce que tu as parlé. Wewe ulisema si tushakoba matatizo tu. Tulikuja kusindikiza wengine hapa. Ye, ulikuja kusindikizana. Kumbe wewe ndio ulifanya. Hapa ni swala la Ukristo wa mtu binafsi na Mungu wake. Kila mtu aseme mimi ndio Mkristo tu. Kama wengine wote watashindwa, mimi sitashindwa. Amen. Kwa sababu niko na Yesu. Sio kwa nguvu zangu, lakini kwa sababu niko na nani? Na Yesu. Na hapo ndio mahali naanza sifu ujasiri wa ndugu Daniel Kiri. Hey, si mnajua habari za Daniel Kiri?
Amen.
Yule ndugu alikuwa jasiri, eh?
Ndio.
Mwenzako yuko jasiri mpaka mbinguni, kumlango wa mbinguni. Ai! Yaani yeye anafika mbinguni anakuta malaika, anaambia malaika, fungula mlango. Naona. Daniel Kiri huyo. Fungola, fungola. Amen. Yaani hana wasi. Malaika anamwambia wewe ndio nani? Ngamo uchungungwa Daniel Kiri, Daniel Kiri. Grand évangéliste. Fungola. Haleluya. Amen. Huyu ndugu alikuwa mjasiri mno. Malaika akakamata makaratasi. Tutaangalia kwanza kama jina lako liko hamo. Anaenda page ya kwanza, page ya pili, page anasema ah, ewa. Ndiye naona sasa vile jina lako aliko hamo. Lola nyingine. Hapana, lali dalila osai. Ini ndi Daniel Kiri. Oyo walombu Marekani. J'ai amené des millions des âmes à Dieu. Vérifiez bien là-bas l'ange. Amen. Unaona ujasiri wa ndugu?
Ndio.
Ujasiri mpaka mbinguni. Kumbe mbinguni kutaingia wajasiri, eh? Amen. Si Daniel Kiri aliingia mwishowe? Unafikiri kama angeanza regea? Siko wako kumbe. Basi mie. Amen. Akaambia malaika, vérifiez bien. Angalia mzuri pale. Grand évangéliste Daniel Kiri. Na lomba États-Unis. Na ubirimanga.
Ndio.
Omwangani wini sinemo. Lola nyangene.
Ndio.
Haleluya. Malaika akasema vraiment sikuoni hapo. Lakini kuna kitu moja unaweza fanya. Unaweza panda juu zaidi uongee kuhusu kesi yako ama sawa na oya. Amen. Yaani unaona ujasiri wa huyu ndugu. Ama wacha kesi yasonge mbele. Mwikolo. Mwikolo. Dada mtomo bwana ali. Kama lili yombele tuyombele. Toyo manyana o. No sangana na kebini. Amen, amen. Sema amen. Unajua sisi hatutaingia sababu tunastahili, lakini tuna mtetezi. Amen. Ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na yuko upande wetu na anatutazama. Na Yesu anatujali. Haijalishi madhaifu yetu. Yesu anatupenda.
Amen.
Wewe unaweza ukanishikilia hapa kwa madhaifu. Oh, yule dada ni mdhaifu, yule dada haombaki. Ye, niko na mwombezi ambaye ananiombea. Amen. Daniel Kiri alipofika pale akakutana Ya Mungu. Haki, parce que Dieu a une justice exacte. Kwenye hautabisha. Hii bujanja ni nobungaye we nomchinga nompika korosi hautaweza. Swali ya kwanza, Daniel Kiri, eske ulikuwa unatoa cha kumi? Cha kumi. Ah. Na ni wengi hapa. Abachatoa cha kumi. Bachola bebu. Adada mo ine ocho. Frère onge ine ocho. Echo be ya ili ano. Na acha Mungu na acha ne chose ija. Oboshile Elohim. Amen. Daniel Kiri, haukusema kabongo? Bandu kuku mwenyewe hajasema bongo hapa. Batuti bamuchibishala. Manga. Bange amongeza boma uta omzao. Na hii mnu obanda. Iyi sawishi yani ya ewasu chunjali. Amen, amen. Mungu atuhurumie tu. Tutaingia kwa neema. Daniel Kiri akasema bongo nilidanganya. Daniel Kiri, eske ulikuwa mwenye haki? Sababu pale kwa mlango ulijitapa sana. Ukasema mimi ndio grand evangelist. Malaika angalia mzuri. Labda uko na problemu ya macho, angalia. Sasa Daniel Kiri, eske ulikuwa juste? Daniel Kiri akakumbuka jinsi alivyodanganya, jinsi alifanya makosa alipokuwa duniani. Daniel Kiri akaona picha yote ya ubaya wake. Daniel Kiri akaanza kutetemeka.
Ndio.
Mbele ya Mungu hakuna mjasiri. Frère, utalia mbele za Mungu. Unaona kama mtu bado ana ujanja ujanja, hajakutana na Mungu. Unaona bado mtu kama anajitapa jitapa hine hine hine, hajakutana na Mungu. Frère, ukikutana na Mungu utajiona wewe ndio wa kwanza wa makosa mwa dunia.
C'est ça, c'est ça.
Na utaona haustahili kabisa. Amen. Daniel Kiri akaona hapa nafika mwisho. Sina mtetezi mwingine. Sababu alionekana hastahili.
C'est ça.
Amen. Haleluya. Lakini kwa sababu tuna mkombozi ambaye alisema njoni kwangu enyi wenye mizigo. Sababu tuna mkombozi. Daniel Kiri anasema baadaye kidogo kukaja kasauti ka huruma, kasauti ka upendo. Haleluya. Amen. Hii neema ya Mungu hii. Amen. Ni neema ya ajabu. Kasauti kakasema, Baba, Daniel Kiri kweli hastahili, lakini alipokuwa duniani alinitetea. Amen. Kwa sababu alinitetea alipokuwa duniani, na mimi hapa mbinguni nitamtetea. Amen. Amen. Unaona rehema za Mungu? Mungu ni wa mzuri sana. Tunapowaza mazuri ya Mungu tunashindwa tufanye nini? Kama tucheze, kama tuimbe, kama tuache kuhubiri. Yaani Mungu ni mwema sana. Amen. Daniel Kiri akasikia amani. Akaingia basi, haya basi onyembelele. Yani kama mchungwa basi, yani basi. Asante Yesu. Na njoo gisi, na Biblia anasema na njoo gisi kila mmoja wetu ataingia. Betu boss tuingila onyembelele. Amen. Betu boss ano atole. Bino kila mtu alete mwake ntema. Mbele ya justice ya Mungu ano. Taole atao mona stahili. Taba yao. Frère, Mungu na utukufu wake. Afrere. Na beno na tende inano na basha ale beno. Beno na eteni bo amungu. Bo ine beno. Tunajitumainia mtu mmoja tu. Yesu Kristo. Ndio nabii ndugu Branham akasema hivi, eti wakati unapoomba Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo, juu ya damu ya Yesu Kristo, eti si wewe unayeomba, ni Yesu anayeomba kupitia wewe. Amen. Kwa hiyo wakati ule Mungu hajibii wewe.
Anajibia Yesu.
Amen.
Hey, mpaka nikashangaa. Akatoa mfano. Hivi ukipewa neno la rais, uende Uganda, una représenter chef de l'État. Unaenda sema Uganda au nom de Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo. Est-ce que c'est toi qui parles?
Non.
C'est le président qui parle.
Amen.
Wakati utasimama pale kwenye serikali ya Uganda, unasema je suis venu ici au nom du président de la République. Eh? Président huyo. Ukiwana leo ya président huyo. Abataona wewe. Bataona président. Atomwa na président. Yaani oshi ine na ocho. Aina na président.
Amen.
Oshikobole ocho. Akobola président.
Amen.
Serikali ya Uganda teshi mwana yobe. Yo mwana président wa Otoma.
Amen.
Na sisi tunapoenda kwa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Eti sio sisi, ni Yesu. Yaani unaposema Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba dhambi zangu zisamewe. Baba, unioshe kwa damu, kwa damu iliyomwagika msalabani, damu ya mwanao Yesu Kristo.
Ndio. Sasa.
Hayo maombi. Amen. Eti sio wewe tena, ni Yesu anaomba kupitia wewe.
Ndio.
Na pale Mungu anatazama. Mungu anasema, mtoto wangu analia kabisa, anaomba dhambi zake zisamewe. Damu ya Yesu hiyo. Oh, anakuja kwa jina la Yesu, hakukuja kwa jina lake.
Amen.
Ndio maana sisi watu hatuwabatize kwa jina la Branham. Hapana bwana, huo ni ujinga wa hali ya juu.
Amen, amen. Amen.
Branham ni mtumishi tu. Branham sio Mungu.
Amen.
Hapo huwezi leta upumbavu kama huo.
Ah.
Sababu hapo wa Mungu wanadamu ni wengi sana.
Sasa.
Tumewazoea na tunajua madhara yake.
Amen.
Oto tuchibele chami.
Bope.
Hano asangwa bolangi.
Ndio.
Hano asangwa mirado. Na bange. Beto tuicho uswero.
Amen.
Amen. Kwa hiyo huwezi kutuletea upumbavu kama huo. Ndiye wale hao.
Amen.
Ini mwene interview na Bulangi. Ini ndi mukinire journaliste.
Amen.
Ini notoche we swali. Aba nibirera mushwari wa kambe wowe. Mweke sawa shawe. Au isiwe weka jaja. Kama ni masitale hiyo chumba yake wake wai. Basi masi muno ndele omo ndi mtu anapaso wangu. Sasa nikamuuliza, mzee, hivi wewe ndio Mungu? Eh? Unajua ule mzee c'est un vieux très accueillant. Yani yeye kwa nje hivi. Utaona mzee kabisa wa mzuri.
Amen.
Akaniambia akacheka kwanza. Langi, simu bole batu bacho yano. Ah, miele Mungu. Na utoche mzee, tunasikia kwamba unapiga watu fimbo. Ye, ebere kunocho kwamba watu fimbo etano ile barabara ya tamba. Sababu pale kwake kuko barabara ya wanawake kwenda mashambani hapa pembezoni. Kwa hiyo akaniambia, ebere kunocho kwamba watu fimbo etano ana wala barabara ya tamba. Ndio baki tena tano kila usiku. Ebere kunocho kwamba watu fimbo. Eti baba basi watu wale mo. Sababu kule kwako kulikuwa kama juu kidogo na watu wako kama chini hivi. Eti baba basi watu wale mo. Leka nisho wele. Ini Mungu. Ini neno. Ndalo mzee yasole mo anyangwese. Obi neno. Obi Mungu. Anze. Sasa ole aja bene oluse muiwai. O anja maoni wao upiko makofi. Na hadi ale bantene ale. Amu eleta. Ale maichi aja. Oluse muiwai yao. Ndio buju ato kwe oje. Ola oyo muyo bora bora ba député ba chwa ya mwana. Ah no, yale neno. Wala sawa yani obi Mungu ibo ini Mungu. Nusaka wake no ya wa mirado. Webile interview eta no bose ba Mungu. Wa mirado sha mingela tingi. Atangi tochiwa olinshibe. Sokibe. Watombo kabe. Lobe carte d'électeur yeli. Otochewe maswali manga. Est-ce que akabe lobe rendez-vous? Sasa ona sile Mungu aleka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi haya mambo ya kuabudu wanadamu yanajaa mterritoire de Fizi. Na ndio maana sisi huwezi kututikisa kwa hilo. Sisi tunajua Mungu ni mmoja tu. Amen. Ndio sisi tulifunzwa tangu utoto.
Amen.
Abecha ale ano.
Na lake china Yesu Kristo. Amen. Tumekomaa miaka yote na hilo. Kisha wamenoso anu ocho bunga betu awa frere muna bati bungo bibi. Abadada muna bungo bibyo. Mwanji batizo mafoto momonto. Hapana. Amen. Semeni amen. Kwa hiyo sisi ndio uzao halisi wa Ibrahim. Hizi ahadi hizi ni zetu sisi, ni zako wewe. Amen. Mnasikia watoto wa baba? Hizi ahadi ni zako wewe dada, usijidharau. Ndugu na wewe usijidharau. Sasa mpendwa, endelea, endelea hapo kwenye kunasoma. Aha. Kama kubariki nitabariki.
Nasoma.
Aha.
Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Aha, jambo la pili hilo. La kwanza, kama kubariki nitabariki. La pili, katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Uzao wa Ibrahim. Aha, la pili, twende sasa kula tatu.
na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako
Aha, na uzao wako. Amen. Aha, utafanya nini?
utamiliki mlango wa adui zao. Amen.
Haleluya. Wende sasa katika ile Wagalatia 3:7. Wagalatia 3:7.
3:7. Tunasoma. Fahamuni basi
Eti mfahamu basi.
ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Aha. Eti.
Amen.
Haleluya. Eti fahamuni basi wale walio ndani ya imani ndio wana wa nani? Wa Ibrahimu. Je, uko katika imani? Amen. Ndio maana wale watu wasipojua, hatutapasoma tu sababu ya muda, wakaanza ambia Yesu eti sisi sio watoto wa Haramu, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akawaambia wale Wafarisayo, hapana, ninyi sio uzao wa Ibrahimu. Kama mngekuwa uzao wa Ibrahimu, msingenipinga mimi.
C'est vrai.
Amen. Kwa sababu mimi ndiye baba yake ya Ibrahimu. Mimi ndio neno. Yaani yule mwenye alikuwa anabariki Ibrahimu hapa alikuwa Yesu. Sasa kama Ibrahimu angekuwa baba yenu, msingenipinga, mungenikubali. Amen. Ni katika Yohana sura ya 8 kuanza 33 hivi. Sasa nyinyi kwa sababu mnanipinga, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sababu kazi ya Ibilisi ni kupinga neno. Na vita vikubwa katika ulimwengu wa kiroho vya Mungu na shetani viko katika kubadili neno. Mungu anapiganisha shetani, anampiganisha kwa neno. Na shetani naye anapopiganisha Mungu vile vita vizuri vizuri ni kwenye neno. Njo stratégie ya diable, kubadili neno. Parce que le diable connaît, vous avez été créé par la parole de Dieu. Et vous, vous êtes connectés à la parole qui vous a créé. Donc tout homme qui n'a pas la parole en lui, il est mort. Mnaona hapo sasa? Sababu Mungu katika uumbaji wake aliambatanisha kila kitu na kitu ambacho kitakibeba katika maisha. Kwa mfano samaki, huwezi kuitenga na maji. Ukitenga na maji inafariki. Si hivyo jamani? Sababu Mungu ndiye aliyeiweka katika maji. Sasa na wewe mwanadamu, amen. Wewe mwanadamu, Mungu ndiye alipuliza pumzi yake ndani yako. Akafanya ukawa nafsi iliyo hai. Sasa ile pumzi ya Mungu ni neno la Mungu. Amen. Semeni amen. Sasa shetani anapotaka kukuua, amen, anakubadilishia neno, anakuletea neno lingine tofauti. Ndio mbinu ya shetani. Acha niwape mfano. Katika shamba la Edeni, unafikiri shetani alienda mbali? Si alikuja kwenye neno tu. Neno ilikuwa usiku usile, ndio neno hilo.
La Mungu. Neno la uzima lilikuwa usile, sababu ukila utakufa hakika. Shetani hakwenda mbali, alikuja hapo hapo, sababu anajua uzima uko kwenye neno.
Amen.
Na nikibadilisha neno, huyu mwanadamu hatakuwa na uhusiano na Mungu wake, atapoteza Mungu, na akipoteza Mungu anakuwa mfu.
Amen.
Na alipobadili hilo neno hapo, ndio chanzo cha mauti mpaka leo. Mnaona mbinu ya shetani?
Amen.
Alipopandisha Yesu kwenye mlima, ulisikia kulikuwa vita gani? Vita ya imeandikwa. Ulisikia walipigana mangumi na mipanga? Mipanga saa ya Petro. Amen. Kule kulikuwa imeandikwa. Yesu naye anapiga imeandikwa. Shetani naye anapiga imeandikwa. Yesu naye anapigwa imeandikwa. Lakini sasa kwa sababu Yesu yeye ndiye imeandikwa, ilibidi ashinde. Amen. Ndio maana kila mwana wa Ibrahimu asema nabii, unaweza mchezea kumengine yote, lakini hapana kwenye neno. Kwenye neno hapana. Parce qu'il connaît la vie éternelle se trouve dans la parole. La foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend de quoi? De la parole de Dieu. Donc sans la parole, vous êtes morte. Ndio maana Yesu anaambia mtu acha wafu wazike wafu wenzao. Wale wafu wawili, kulikuwa wafu ambao hawana neno na mfu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo watu ambao hawana neno wakienda kuzika mwingine ambaye hana neno, ni wafu wanazika wafu wenzao. Amen. Parce que la vie se trouve dans la parole. Et nous, par la grâce de Dieu, nous avons reçu la parole de notre temps. Amen. Ndio maana tunashukuru Mungu kwa kupokea neno. Na Mungu atujalie tubaki waaminifu kwa hili neno. Sababu hapa hano. Amen. Iyale bufundia. Hano. Biluwose o mnakwa msukulu. Ndio maana il faut être très prudent quand on est là. Il faut laisser que Dieu seul entre en scène. Usiingize mawazo yako. Ici, c'est très dangereux. Dans l'Ancien Testament, quand le grand sacrificateur pourrait entrer là-bas en état impur, amen, angetoka pale ni maiti.
Amen. Kweli.
Dieu prend au sérieux sa parole.
Amen.
Parce que c'est là où il y a la vie éternelle. Amen. Mnapoona mtu yuko mimbarini, msichoke kumwombea. Unapoomba nyumbani, mkumbuke katika maombi. Parce que c'est ici là où le diable triple. Hano. Et les prédicateurs, pour convaincre, c'est très facile. No, ulusera paragraphe cha o, una cha o, una cha o, na mo ebino pa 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 pa, longe na mo lushebi no pa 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 pa, na mo na ba ameta bacho osa, bongo badada, amina. Aba frère. Ba ameta bacho osa. Bachache. Ibashibe ah. Ebete ndo ya bwana. Ah, tena bele kabisa. Sasa ba ameba ke bamanga. Na ba ukara bido bashimo kwela bi. Na apri ibada bange ba tita biri. Papa, mimi nakwambia na watu wanapenda vya shetani. Mchungaji akisema tu hapa siku moja aseme, baba wa dada, tumechunguza chunguza maandiko, tumeona ona mengi sana. Les messages se développent, eh? C'est de révélation en révélation. Kwa hiyo tumeona wadada wanaweza suka, na wadada wanaweza hubiri, sababu kuna mambo mengine hatukuelewa vizuri. Ule mwanamke sio mwanamke wa maziwa mawili. Wanji tende te maneno. Basi wakonya bibi. Na wadada watakuwa haraka kukubali. Oh, tasondishi. Baba, odishi majabu. Bino madada. Yaani tuje mafungo kwa mimi no. Ah, hivi leo mke wangu mimi alikuwa analia. Nchwele tashimo ndashinyo. Bino nchwele cha shimo saka saka. Nchwele inaweza nzwa itabi, itabi. Naona ni etabi. Ichicho bibi baba. Chibu ndashinyo, tatibu ndashinyo, ichicho. Amen. Hatuwezi fanya hivi. Hapana. Amen, amen. Vilio ni vingi. Alafu mtu mchungaji asimama basi bo, Ndio hivyo tumesoma maandiko sana, tumekuja gundua kwamba c'est joli. C'est joli. Na tumeona je, nabii anasema le péché est joli. Na nabii anasema tout ce qui est joli n'est pas de Dieu. Sasa shimwelo.
Amina. C'est ça.
Si tout ce qui est joli n'est pas de Dieu, et la tresse est jolie, donc la tresse n'est pas de Dieu.
De Dieu. Amina.
Amen. Amen, amen. Ah, tulikuwa na hii mada kambini Nyarugusu. Wewe. Wandugu zangu, tuwe angalisho kwenye neno. Hapo ndo kuna uzima wa milele. Hapo ndo kuna uzima wa milele.
Ndio.
Ndio maana mkiona hata sisi wahubiri tunaenda hivi, mna haki ya kuja kutuona. Hata Mungu aliulizwa maswali.
C'est ça.
Kama Mungu alotochiwa sembuse ine. Mungu alotochiwa na Musa. Sasa bwana mumbula mbwela lobichi ni bene. Oh, nyabana tocha ine Mungu lakini nyibu hele bubile. Eske Mungu alolekela Musa? Oh, Musa twitino. Oh, Musa waosagabwe. Oh, twite kama ine. Mungu alowele wakikuuliza uambie mimi niko ambaye niko. Mungu alotochiwa maswali. Yesu alotochiwa maswali.
C'est ça.
Petro amotochewe.
Ndio.
Twashika bana na baachi. Ini nibile anelokwe. Nashika yane mikwabo. Ni mucho natenga changa obenoso. Bino tupata emze kana so tubule tenge. Apona tueta achete ba Mungu. Amen. Hallelujah. Swali za kweli. Sunna zile ni swali za watu wazima sasa. Sababu bwana angalia na wewe unaacha mke na watoto na mashamba. Toyaboke, mwayaboke. Bo toya wanondo, mwaya wanondo. Toya Uvira, mwaya Uvira. Ah, Petro atenda ah. Ah. Ndio kabila clair bile. Totango bolana byange. Mzee yala kwanza. Betu tosika ba achi na bana. Tomucho twachanga changao. Amen. Yesu anasema Yesu, nabii anasema Yesu alikuwa na miaka 30, lakini kama ungemuona alikuwa anafanana na miaka 60. Nibo Yesu alo otalo belo manga mbele yake myaa lomakalolo ati a Mungu. Na ni kweli friend, ukiangalia watumishi mingi ba Mungu bama ota mbele ya myaa lomakalo ati a Mungu.
C'est ça.
Omomona no Roho Mtakatifu oni tumio tumechono mko kuitete. Ono mwe komo kone alo belo. Amen. Abana le manga tu. Olo mtu ni molo chewe mbolo mabebe na mabebe. Hey, wake molonjo. Ni wa mbolo mabebe. Hey, mbona mabebe baba. Ni wa ale mtumishi wa Mungu. Amu eta ala ati a Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo Yesu aliulizwa maswali. Ndugu Branham aliulizwa maswali. Sikuko nani ya maswali na majibu. Si walikuwa wanamuuliza vile. Sembuse mimi nikienda vibaya njoo unione. Na mimi huko Mkristo utakuja kwa roho ya upendo, adabu na upole. Obosoto lekera inaloni. Osoto ni bo, yala sa frere, bakalo beno, beno to mambo mukomesha. Sosana opika vipanga vya kweli kweli. Afre, ale la lembelo gea. Wewe utakuja kama Mkristo. Mtumishi wa Mungu, tukae chini, nilisikia ulisema hiki hiki. Na sikuelewa mbona nabii anasema hivi hivi. Hii ulitoa wapi? Na mie kama kweli niko makosani, kwamba mtoto wa baba unisamee, nilikosea na nitalisahihisha. Amen, amen. Haleluya. Tunachunga nini katika hayo yote? Tunachunga neno.
Neno.
Tunachunga nini?
Neno.
Na pia alisema msichafue ujumbe. Amen. Ndio maana tunapowahubiri neno, tunapowafundisha neno, hatuwafundishi neno ili muliweke kichwani. Hapana. Hatuwahubiri ili mumemorize maparagrafe ya nabii. Paragraphe 20. Dans je serai avec toi comme j'étais avec Moïse. Paragraphe 50. De là où je passe les pentecôtistes. Paragraphe 30. Ah, telle question est mémorisée. Amen. Ni question ya kuamini.
Mimi neno. C'est ça.
Uliamini.
Ndio.
Usiliweke hapa tu, lakini liingie hapa.
Amen.
Na mimi nasema hapa kuna hisia moja tu. Imani. Na kama hakuna imani, kuko mashaka.
Amen.
Na wa mashaka wako kanisani. Bakela bebu. Ato vile vile. Wewe male maswali. Au contraire wa mololela. Akela tu ile ya tolocha.
No bwana, hapo tetele mtabia jabu eti kama ndio vile. Hapana! Sikia neno, amini neno.
Ndio.
Haleluya! Amen. Sikiliza hapa jinsi ndugu Branham anaongea hapa. Tusome mjumbe wetu hapa, ndugu yetu Branham, ndugu wa samani. Anasema hivi, ta postérité possédera la porte de ses ennemis.
Kumiliki milango ya adui.
Ilikuhubiriwa le 21 mwezi wa 11 59. Paragraphe 12. Et quand Dieu a éprouvé Abraham,
Na wakati Mungu alithibitisha Ibrahimu
la manière dont il le fit avec lui,
namna walikuwa naye,
il fait de même avec la postérité d'Abraham.
anafanya hivyo hivyo na uzao wa Ibrahimu.
Et nous devons comprendre que
Tunapashwa kuelewa kwamba
nous les croyants, nous sommes la postérité d'Abraham.
sisi waamini tuko uzao wa Ibrahimu, kwa sababu Biblia inasema
Car la Bible dit que lorsque nous sommes morts en Christ,
wakati tumekufa ndani ya Kristo
nous sommes la postérité d'Abraham
tuko uzao wa Ibrahimu
et héritiers avec lui en vertu de la promesse.
na warisi pamoja naye kupitia ahadi.
Warisi pamoja naye katika hii ahadi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sisi ndio uzao wa Ibrahimu. Tunapoongea habari za uzao ni habari zetu sisi, sio wale wenye kuwa kule Uyahudini tu.
Ndio.
Si niliwaambia habari zao wale wa jamaa, ile taifa la Mungu kule walipitisha sheria katika bunge lao ya kwamba ukihubiri habari za Yesu Yerusalemu leo hii unafungwa miaka 2 jela. Complètement interdit. Et la loi est passée dans le Congrès. Et ils ont signé ça. Et c'est déjà promulgué. Fini avec Jésus en Jérusalem. Et ça, je vous dis la vérité. Ukifika pale tu, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Pale ba grand rabbin bo cholola. Ocho bana mwanda Yesu, Yesu, awitike kama ocho Yesu. Abo twa bechutola ano bana ba Musa. Bundewe be ewe ndani. Utafungwa.
Amen.
Je, unaona wale vile wote kabisa ni watoto wa Ibrahimu? Wote? Hapana. Amen. Semeni amen. Kwa hiyo hatuwezi angalia wale hawakuanza kumkana leo. Si walimkana tangu zamani. Na wakasema neno mbaya mno, eti damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Damu ya Yesu iyo muuna vivyo. Pilato naye akafanya mzao wa kukamata mai, na pia akasema hapana, huwezi nawa damu ya Yesu na mai, itabakia kumikono.
Amen.
Amen. Huwezi nawa damu ya Yesu na mai, itabakia kumikono. Kwa hiyo uzao wa Ibrahimu ni wewe muamini wa neno, ni wewe muamini wa ujumbe.
Amen.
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 Sasa umepewa ahadi, njoo kumiliki malango ya. Na hapa ndo kuna tatizo. Sisi sasa hatumiliki malango ya adui. Wengi adui bado anatumiliki katika malango mengi, adui anatumiliki, anatufinya kabisa mpaka mtu hajitambui, anasaulika kama yeye ni nani. Amen, amen.
Amen.
Wakati ufalme wa Mungu, na Biblia inasema ni kama vile duka kubwa. Duka kubwa. Kuna maduka makubwa. Hapa nilipoalikwa kwenye Injili Nairobi, alafu watu fulani wakaja baada ya mkutano, baada ya wiki moja ya mkutano, watu wakaja wakanibeba, aya mtumishi wa Mungu, twende kwenye duka ukachague koti ambayo utataka. Ole watu wiki ana oa. Tukaenda kwenye duka moja hivi kubwa, Two Rivers, kubwa. Alfred, imona duka mule ma escalator tu. Escalator na ma lift iyela bino ile kama etage mwenji. Io abino nike nolo ojo balabala. Ange balabala na babwi. Duka kubwa mpaka ni tango tangarwa. Nda ino balanga segamo yekele bibi tombakalwa eh. Biso sino falanga tu ko birenjili di. Mkonya tu siyengenga maduka bino. Kubwa mno. Muko tu ma lift na ma escalator. Escalator. Ni hivi ile escalator. Yaani ayo taile escalier. Ayo monyata ukura obu yana tu bino tu. Eya si owashi undamu atu. Enye ya ya we ai a. Mpaka inge etage. Onola inge etage longe wa yana nyabi. Ba batata tamuja escalator eh. Eyo longe ya. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa duka kubwa. Sasa mimi ninatembea mule na wale wa Kenya wana mtumishi wao chagua tu, chagua tu. Hizo no koti hapana mimi chokola chofaranga. Ile tia kwa chini. Ile bia kwa mimi.
Unaona ni watu kola kola faranga vile vi kwa vile. Ndio chakula. Ndio chakula ibwana. Sasa mimi mwenyewe, wewe mwenyewe unaona vitu jinsi viko vingi mduka. Nikakumbuka ile paragrafu yenyewe nabii anasema. Amen.
Amen.
Hapa témoignage
Ushuhuda.
ilihubiriwa mwezi wa 3, tariki 3 mwezi wa 12 53, mstari wa 24. Nabii anasema hivi. Et vous savez de quoi?
Unajua nini?
Le royaume de Dieu, c'est comme un très grand magasin.
Ufalme wa Mungu ni kama vile duka kubwa.
Eti ufalme wa Mungu, c'est comme un très grand. Amen. Sasa anayeongea haya ni Marekani. Wewe ona tu nimeshtuka na za Nairobi. Za Marekani ziko aje sasa? Ndugu alikuwa anatuambia eti yeye anatumika kuwezile ya kuchinja nguruwe na kila siku wanachinja nguruwe 10,000. Ndio afrere ndugu. Mumusinje ngolobe chinga lusuku. Tomosenja kila lusuku ngolobe 10,000 yomi. Na bibyo tabale bechu noso. Na chicho zine chile bakana no Marekani chimosinja chicho ngolobe na chinge chimola ngolobe 1000 mo mabele. Chicho ngolobe cha tukwa ole age chicho toto kuzimu. Chicho ngolobe cha ajabu chicho. Kila siku 10,000 miaka na miaka. Kwa hiyo huku Ulaya kuna mambo ya ajabu. Vous savez, le royaume de Dieu, c'est comme un très grand magasin.
Najua ufalme wa Mungu ni kama duka kubwa sana.
Vous entrez dans le grand magasin quelque part,
Unaingia katika duka kubwa
quelque part dans la galerie,
fasi fulani katika mtaa,
dans la galerie marchande,
katika duka kubwa unaingia, kuna jambo fulani hapa, unaangalia hilo,
il y a quelque chose par ici. Vous regardez cela, cela vous appartient.
hiyo ni yako.
Vous regardez par ici, voici quelque chose d'autre.
Unaangalia hapa, unaona kitu kingine pale.
J'aime vraiment ces grands magasins.
Ninapenda sana duka hilo.
Pas vous.
Sasa hapana wewe.
Amen. Eti ufalme wa Mungu ni kama duka kubwa kubwa na mnajaa vitu. Sasa wewe unaingia pale huku unaangalia tu vitu. Na vile vitu vyote ni vyako.
Amen.
Ni vyako. Amen.
Amina.
Mtu tulibatonga bwana. Ndio maana sisi tuko zaidi ya mabilionea. Sie hatukuja hapa kutafuta pesa. Sie tunakuja hapa kutafuta kilicho zaidi ya pesa, ambao ni ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaingia katika hiyo duka kubwa. Hivi niko naongea duka kubwa, niko ninaweka mkichwa yangu tu Rivers. Ndio jina la hiyo duka kubwa. Mpaka wetu tare supermarket. Ano yeto ye aeke yeto ya aibaze. Natuke to woshibili. Lakini kuna maduka makubwa. Wewe peko kunaangalia ingine. Ingine. Na vyote ni vyako.
Amen.
Vyote vile vyote.
Amen.
Vyote Mungu anakupatia. Yaani katika ufalme wa Mungu kuna mambo yote. Shida ni wewe tu. Amen.
Amen.
Shida ni wewe tu. Unataka nini? Sasa hapo ndo tunashindwa kushika milango. Katika hiyo duka kubwa ya Mungu kuna uponyaji wa kimwili.
Amen.
Katika hiyo duka kubwa ya Mungu kuna uponyaji wa kiroho.
Amen.
Katika hiyo duka kubwa ya Mungu kuna kila kitu unachokitaka.
Ndio.
Cha kiroho na cha kimwili.
Amen.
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 Baraka zote chile mmo. Hivi mnajua kama kubarikiwa kimwili nayo ni neno la Mungu?
Ndio.
Bakole batu bana wazama ngo ipata faranga ile sambe afrere obino obetore na faranga. Na wale ndo osa faranga bino. Kibaya ni pesa zikumiliki wewe.
Amen.
Wewe unapaswa kuzimiliki. Sababu wewe uko na kilicho zaidi ya pesa.
Amen.
Amen. Wewe usikanyage. Hapana tena zikuongoze. Frere toshina kashi le bele shile frere. Ayo nitumie azamu kupokea $100, $100 mwezi. Frere akonda machi wa abi. $100 frere ashile mba achana. Hivyo Mungu atakuaminia kweli? Kama kuna mengine mengi ambayo atakupa, atakupa kweli. Hizi baraka zilizoahidiwa kweli utazipata.
Amen.
Unashindwa kustahimili kwa mambo madogo madogo kama hayo, wakati kuna wengine ambao wana zaidi ya hiyo na bado ni Wakristo.
Amen.
Frere, nilipoalikwa Dar es Salaam kwenye mkutano wa Injili, nafikiri niliwashuhudia. Kuna mama mmoja na mume wake. Mume wake anatumika kazi katika serikali ya Magufuli. Yeye ni engineer wa barabara, road engineer, mume wake.
Huyo mama yuko na nyumba ya 10 étages. Ba frère, c'est grave. Akatualika, watumishi mfike kwangu mkanyage tu ndani ya nyumba yangu. Akasema, ah bon? Toyoke kama se. Mkanyage tu. Sema sa tumuguchu. Sio wabuchi wayoke wale problem. Tukapanda gari, tukafika mpaka kwa huyo mama. Huyo mama kumlango iko na bakaka security. Bako na vitu vya kupima pima watu hivi. Tunafika pale tunyo tumutango tangaru ni nani. Ndio unaona mama nyumba sele yake. Wale wakaka security walitaka kutupitisha vile vitu kumwili hivi. Ule mama aliwatombokea. Acheni hao nyinyi, ni watumishi wa Mungu. Msiwaguse. Bakaka security. Toe wa nyumba. Ingela nyumba mule boba. Kumbe rangi sa nyumba cha itanana. Rangi frère, ilola rangi ile ete molangala, etemo eta etemo kemu kemu. Na ule mama yuko anatetemeka hivi. Amen. Kumbe ule batonga bakele shito. Na frère alo kula na $100 ya mboma. Amen, amen. Ni mambo ya ajabu sana hayo. Yanasikitisha Mungu. Mama anatetemeka, watumishi tuingie. Tukaingia ndani ya lift, ascenseur. Dada washika na ascenseur. Akakanyaga tu pale. Pion pion pion. Tusha kwa ku 10e étage. Ibuko 10e tuamona Dar es Salaam yose misemi. Ama tosha mtakuja nini watumishi wa Mungu? Na mtu amuchukuma. Amen. Ile ndo tende alejiani na nongo tende akeji. Jicho tengeneza ya haraka haraka. Prrr, jiya wa prrr takiro kulanso elo. Alo sitengeneza ya bila. Ndo na hebo tuna sola. Kisha mama uchopika magoti. Onile ni boni ome oni tende Bwana akubariki. Ye. Ni eno Bwana akubariki ndio tende ndambo makila lusiku. Amen. Amen. Kwa friend, ni mambo mpaka inakupiga mpaka unashangaa. Mpaka wale toka lusuka kwa Bwana akubariki. Hawa wasimba faraga na Bwana akubariki yani Bwana. Lakini wengine wanaona kama ni kitu cha ajabu. Nikasema Bwana akubariki. Amen. Oh, mtumishi wa Mungu amenibariki. Ala mwa. Tukamaliza, tukashuka, anatoka bila inite. Inite. Iyo kulinite. Dolari elfu fulani mo wala binite. Wako na ni wale linite tena huko. Dolari elfu yinite. Elfu ya enea. Manvelope sake na sio badala tunshile mtu kali. Ono mama lino lili nite longele. Hii faranga sama ngati. Amen. Kumbe watu wanaweza wakawa Wakristo na bado wana utajiri wa pesa hizi za duniani. Amen. Na huyo mama anatetemeka mpaka anatuambia mkanyage pia ndani ya gari yangu. Tukakanyaga pia ndani ya gari lake. Tukaenda, akaenda tuacha mpaka kwenye tulikuwa. Sasa tukabaki na tuliza mimi na mwenzangu. Hai! Hivi huyu mama hivi Bwana kubariki atenda nayo wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaahidiwa baraka nyingi mno. Amen. Sisi sio watu mafukara. Le prophète dit quelque part que Satan cherche à vous faire malheureux.
Amen.
Eti shetani anatafuta kuwafanya mafukara. Unajua kama ndugu Branham alijiita maskini eh? Et j'aime que Dieu me garde pauvre. Abi moja chingo lusuku. Maskini Branham abi moja chingo lusuku. Abona abi moja chingo lusuku. Dolari 5. Ale na nyumba, ale na ntukali. I maskini wa message huyo. Dolari 5 lusuku nyumba na ntukali. Dolari 5 lusuku nyumba na ntukali. I maskini huyo. Bashutu moja chingano lusuku. Hivyo tuibe list ya maskini, e list ya maliri. Amen, amen. Na sisi ni watoto wa ahadi.
Amen.
Unasikia watoto wa baba?
Amen.
Shetani asitupumbaze. Tumeahidiwa mambo mengi mno. Sasa tunabaki katika ile roho ya bamzema enda ibata mkaba wa mzungu Mungu wewe ambaye ce n'est plus encore l'état ya bamba. Amen, amen. Il faut aller de l'avant. Amza mimi na mimi watakoti na. Associato wa koti shalabi. Ambra wa ko wakati watakoti yo no. Amen, amen. Alléluia. Na wewe usiende.
Frere, acha hivyo. Acha tusonge mbele. Amen. Wacha tusonge mbele.
Vraiment.
Amen, amen. Watoto wa baba mnasikia? Mnasikia watoto wa baba? Watu wanakomaa bwana. Il y a un temps, il faut grandir. Il faut aller de l'avant. Il faut faire un pas. Nani hakubarikiwa na Mungu katika Biblia? Salomo hakubarikiwa?
Ndio.
Ibrahimu hakubarikiwa?
Ndio.
Daudi hakubarikiwa? Branham hakubarikiwa?
Amen.
Anasema si je recevais tout ce qu'on me donnait, je serais un multimillionnaire. Sababu ya kwa swandi multimillionnaire hayakuwaka mudunia. Mudunia leo kuko billionaire. Yeye anasema je serai multi. Des frères, mes chers bien-aimés, nous avons une promesse de Dieu.
Amina.
Amen. De nous bénir spirituellement et charnellement.
C'est ça.
Amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo quand on parle d'un pauvre, mettez dans vos têtes 100 $ par jour, voiture avec une maison. Ndi Branham.
Amen.
Hivyo mnafikiri Branham hawa ni babu ticho ya MS? Amen, amen. Sasa yote mitego ni shetani ametutega. Frère amokopa japo unachokwera wa. Ebe kama okwera sawa. Lelo yo sisi kwiki. Amen, amen. Na tusonge mbele na Injili.
Amen.
Katika wanafunzi wa Yesu pia kulikuwa matajiri.
Ndio.
Ule alienda kamata mwili wa Yesu akabeba kaburini alikuwa nani? Biblia inamuita tajiri. Na Biblia ikikuita tajiri, yani yule tajiri bene bene. Sasa Ibilisi ametufunga hizo njia zote. Amen.
Amen.
Ametufanya mpaka tusaulike sisi ni wakina nani. Hatujui tena kama sisi ni watoto wa mfalme. Amen. Tumejisaulika katika kila jambo. Ndio maana unajaribu kufanya haka hakaendi. Frère mujaribu yunda tale mubunda. Frère mujaribu mango bisi ete morokwe tabe mubunda. Frère mu ele kumbe ni shetani.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu ufunguke. Amen. Haleluya. Semeni amen. Nyie mnajua kazi ya injili tutaifanya aje kama hakuna pesa? Si hivi tuna mpango wa injili. Si tuna mpango wa injili? Huu mpango wa injili utafanyika bila pesa?
Nani?
Si kila kitu ni pesa.
Ndio.
Na pesa zitatoka wapi? Si ni kwenu wewe.
Ndio.
Sasa kama tuombei baraka, nani atawabariki? Sababu baraka zinapaswa zitoke hapa.
C'est ça.
Il faut kubénir à partir d'ici.
C'est ça.
Amen. Tuombee hapa, Mungu awape makazi. C'est pas normal de rester dans une église. Taole frère unaachi bino taule. Taule frère unaachi. Ba frère bosse bale anu. Tala taule. Et vous trouvez ça normal? Une grande église comme celle-ci? Taole mtu mopokera hata dolari makana ntobo mwechi. Est-ce que vous ne voyez pas le diable dans tout ça?
Amen.
Obo maziko Kristo no. Tumaya mikono frère, ah, falanga frère Chason, ye obino tole necho, enya mi walo kola mesi mi walo kola yo na walo alama ni mantala bani. Amen. Inapaswa kutoka katika vifungo vya ibilisi ili kwamba tusonge mbele.
C'est ça. Ndio.
Mungu anataka tubariki. Mungu anataka tuinue. Lakini sisi hatutaki kuinuka. Tunataka kubaki chini tu. Tunataka tuendelee kuvaa mikochi ya ete ya bibamba. Hivi hivi leo totende kweli. Association ya mapike toka. Na nkochi we bamba. Motenda bi. Anda mzee alushabule. Mzee alushabule atoka te bamba. Ibamba lungi bano mango. Haleluya! Na sisi ndo watoto wa mfalme. Ni hapa baraka zitatoka. Maombi yetu wandugu wapate makazi. Ici nous avons des frères compétents, des frères qui ont des talents, des frères qui ont étudié. Nous avons des gradués ici. Nous avons des licenciés ici. Et ça, c'est la maison de Dieu. Mais pourquoi vous n'avez pas de boulot?
Ndio.
Amen.
Amina.
Kwa nini vitu vyenu havizai? Kwa nini mipango yenu haiendi mbele zaidi?
Seigneur Jésus.
Hamuoni kama ni shetani huyo anawafunga?
Ndio.
Amen. Ndugu ana mpango wa kujenga miaka 30 sasa. Hajaweka hata tafari moja. Kuna watu hapa anatafuta kiwanja.
Miaka 10 sasa. Na baba yetu ndio mwenye mali hii.
Ndio.
Amen, amen. Na tumeahidiwa kubarikiwa hizo zote.
Amina.
Amen. Maombi yetu sisi, Mungu awabariki. Hizi baraka ambazo tunatamka zitende kazi katika maisha yenu.
Amina, amina, amina.
Amen. Il faut changer les choses.
C'est ça.
Et bien, nous sommes obligés de changer les choses.
C'est ça.
Eti unatembea unaogota pesa, labda Mungu amekupa hivyo. Obulonge wasike wa yakera byangeni. Wakishike longeana. Labda mwanene tona tuetana, achimone lobero. Ndugu zangu, sisi tuko hapa kufukuza shetani kabisa. Yaani kumfukuza. Na pia anasema Jésus nous a dit chasser les démons. Et on va chasser tous les démons.
C'est ça.
Alléluia. Semeni amen. Ili kwamba twende mbali zaidi. Tupande katika viwango vya juu zaidi. Haleluya. Unafikiri hata hizi jumbe kukufikia, unafikiri msini pesa za wandugu?
Ndio.
Wanachanga pesa Ulaya ili upate jumbe. Hapana wazani wochimu ochwabweye. Kuna gharama ya karatasi, kuna gharama ya wino, kuna gharama ya kusafirisha. Uliza watu wa Voice of God watakwambia. Haleluya. Watoto wa baba, mko tayari Mungu awabariki? Amen. Mko tayari Mungu awabariki eh? Na mtakuwa waaminifu kwa Mungu eh? Mungu akiwabariki hamtaanguka eh? Amen. Kama jinsi ule mama Dar es Salaam aliomba nimwambie tu Bwana kubariki. Na nyinyi leo kanisa letu ninawaambia Bwana wabariki. Hizi baraka za Ibrahimu ambazo tuliahidiwa na ule Mungu, milango yote ambayo shetani amefunga ifunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Wanaohitaji makazi wapate kazi. Wanaohitaji viwanja wapate viwanja. Wanaohitaji watoto wapate watoto. Wanaohitaji kuoa